Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Kwa jina naitwa Rebecca Geoffrey Njamasi. Mimi Juma ni mtoto wangu wa kwanza ambaye yuko huko Sudani. Alienda kule kikazi, alipeleka mzigo. Alipofika kule alipata matatizo, alipata ajali, akawekwa ndani gerezani tangu tarehe 14 ya mwezi wa pili.
Huko gerezani alikuwa ameenda na mzigo na gari, ilikuwaje kwaje mpaka akaweza kukamatwa huko?
Alipata ajali, aligonga mtu. Alipogonga mtu akakamatwa, akapelekwa gerezani.
Taarifa mlizipataje kama amegonga na ameshakamatwa? Mlizipata kwa muda gani?
Taarifa, mimi nilikuja kupewa taarifa na mke wake kwa sababu mimi naishi kijijini. Nilikuja kupewa taarifa na mke wake kwamba mama Juma amepata ajali, amegonga mtu na sasa hivi kakamatwa, yuko gerezani. Kuanzia kipindi hicho tukawa tunafuatilia, akawa anapelekwa mahakamani, anahukumiwa, baadaye tena anarudi, anapelekwa, anahukumiwa, anarudi. Wakawa wanataka, mara ya mwisho walidai milioni 933.
Wakati wa mahakama au ni hukumu iliyotoka au ni familia ya marehemu?
Ni familia ya marehemu. Bila ya hizo pesa milioni 933 ni ng'ombe 50. Hiyo ambayo baadaye ilikuja kutokea hata kwenye gazeti la Mwananchi ambayo lilikuwa la tarehe 19. Na mimi nililipata lile gazeti, nikaongea kisa, nikasoma kisa kizima kwa ujumla tangu mwanzo wa ajali na alivyokuwa amepigwa na kupelekwa huko gerezani na jinsi mahakama ilivyokuwa imeamua hivyo.
Mahakama yeye, hukumu ya mahakama ilisemaje kwa mtuhumiwa?
Ilisema atoe hizo hela milioni 108.
Aha. Na asipokuwa nayo?
Asipokuwa nayo anaenda jela miaka 3 ya kwanza. Asipotoa hiyo hela tena anarudi tena miaka 3 ya pili. Na baadaye tena anaongezewa mwaka mmoja, miaka tena 3. Jumla ilikuwa kama miaka 13. Asipotoa hiyo hela yote kwa muda, kwa kipindi hicho ambacho atakuwa gerezani, anahukumiwa maisha.
Labda mpaka sasa hivi mama mzazi pamoja na ndugu, ni hatua gani ambayo mmechukua mpaka hivi sasa?
Hatua ambayo tumeichukua kwenda kwenye vyombo vya sheria maofisini kutusaidia huyu ndugu yetu atoke.
Na kwa sasa huduma anazipataje akiwa kule?
Kwa sasa hivi huduma ni kila wiki tunatuma 200,000. Maana magereza hawako kama sisi huku. Chakula mfungwa anategemea ndugu. Na ni kila wiki tunatuma 200,000. Kwa mwezi ni milioni 8. Ni 800,000.
Labda alienda kikazi na alikuwa amepeleka mzigo, alikuwa kwenye gari. Mmejaribu kuwasiliana na waajiri wake ambao walikuwa wamemwagiza mzigo huo kwenda nje?
Mara ya kwanza mimi mwenyewe nilikuja hapa nyumbani tukamuita, akasema atakuja. Hakuja. Tuje tujaribu kuongea ili swala tunafanyaje, mbona mzigo wote umetuachia sisi? Akasema nitakuja. Mimi naishi kijijini. Saa 12 nilikuwa nimeshafika hapa. Alinipiga tarehe mpaka kufika saa 11 akawa haonekani. Iko siku ya pili tena tulisema tukutane kule wajenzi kwa wazazi wake. Hakuonekana. Akatupiga tu tarehe kwamba nakuja nakuja nakuja, hakuweza kuja.
Ndio. Mpaka hivi sasa toka ajali itokee.
Kutana na mwajiri wake.
Mimi kwa kweli sijawahi kukutana naye. Ila tu wakati tunaongea kwenye simu anasema mama anakuja, subiri baada ya masaa 2, subiri baada ya masaa 3, mpaka muda unaisha, mimi narudi nyumbani kijijini.
Amehukumiwa nje ya nchi, Sudani Kusini huko. Na kama unavyojua tuna balozi zetu, labda nyinyi kama familia, ukiwa kama mzazi, kuna mawazo yoyote ambayo umejaribu kupeleka serikalini ili kuweza kupata msaada zaidi?
Tumepeleka, hata juzi tulitoka kwa mwanasheria Yudo kwenda pale, akasema ndio hii barua yake naiandaa. Ni kweli akatuonyesha na barua na maandishi kwamba anashughulikia ili swala liende huko.
Sasa unawaambia nini sasa serikali, Mama Samia, kutazama sasa hivi na viongozi wengi wa serikali?
Mimi kwa kweli napiga magoti. Napiga magoti kumuomba Mama Samia, mahali popote pale ulipo, mwanamke mwenzangu, unajua uchungu wa watoto. Tangu Juma alipoingia pale gerezani, mimi nilishikwa na uchungu tangu ile tarehe ya 12 ya 14 mwezi wa pili mpaka leo nina uchungu. Nina uchungu kama ule uchungu wa kuzaa, kwamba sina amani, sina raha, silali. Kila nikikaa namwazia mwanangu, na hata wewe pia ni mwanao. Ninaomba mamangu, mama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nisaidie mamangu, mtoto wangu aweze kutoka gerezani. Mama, ninakulilia Mama Samia, ninaomba mbele ya Mungu, hata wewe ninakuomba msaada huu, ninaomba nisaidie mama yangu. Hakuna mtu ambaye anaweza kanisaidia kama wewe, mama wa upendo, mama wa huruma, mama unayejua uchungu wa watoto. Ninaomba, sina mengi ya kunena, ila ninakuombea Mungu akuguse upate kusikia sauti yangu hii na kulifanyia kazi swala hii. Ninaomba sana mama yangu, mama wa upendo. Ni hilo tu jamani.
Pole sana.
Ninaiomba hata serikali ya Tanzania pia iliangalie jambo hili, maana hakufanya makusudi, ile ni bahati mbaya na iko ni kwa kila mtu. Sina mengi ya kunena, ni haya.
Pole sana, nadhani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano amekusikiliza, na sisi kama Sauti Yetu TV tutaendelea kupaza sauti kuweza kuhakikisha kwamba haki inatendeka na kuweza kuguswa na wadau mbalimbali waweze kujitokeza.
Amina.
Tusiachie tu serikali sasa hivi inafuatilia, lakini hata wadau wengine wanaoguswa, mataasisi mbalimbali, mashirika ya kimataifa nao waweze kuona hili, wajue namna ya kuweza kusaidia kupitia vyombo vya kisheria.
Amina.
Una lolote lile la kuambia, labda ushauri?
Ushauri tu mimi naomba wazidi kulifuatilia jambo hili, maana limekuwa la muda tangu kipindi hicho. Mimi nimefika mpaka kuuza kiwanja kumsaidia mtoto wangu kwa ajili ya hela ya kula, maana wanasema hawezi kupata chakula pasipo kutolewa hela kutoka kwa wanandugu. Kwa hiyo ninasisitiza tu kwamba serikali iwe na wepesi kwa kuliingilia jambo hili. Sina mengi ya kusema, ni hayo.
Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Rehema Godfrey Mongi, ni mke wa Juma Ali Maganga ambaye alipata matatizo, alimgonga mtu Sudani ya Kusini Juba. Alikuwa anaendesha pikipiki, mtu huyo alisadikika kwamba ni mwanajeshi na alifariki hapo hapo.
Baada ya kumgonga yule mtu, kwa kweli ilikuwa ni kambi ya jeshi, walimpiga sana na kumjeruhi kichwani, mgongoni na goti. Huduma aliyoipata pale kwa ile siku ni ya kushonwa tu. Baada ya hapo alipelekwa kituoni. Baada ya siku 3 akatupigia simu kupitia simu ya askari, akatueleza kwamba mke wangu amepata matatizo, nilimgonga mtu na hapa nipo kituoni, najaribu kumpigia bosi wangu simu hapokei, nimemtumia na ujumbe pia hajajibu. Kwa kuwa wewe uko huko Tanzania, naomba umpigie simu umueleze. Nikampigia simu bosi wake nikamueleza, akasema kwamba simu kubwa ameiacha nyumbani, anayo simu ndogo, akifika nyumbani atamtafuta. Kesho yake tena akapiga simu akasema kwamba bosi, mbona hakunitafuta au kumpata? Nikamwambia nilimpa ujumbe. Akaniambia nenda kazini kwake, nenda ofisini kwetu ukaonane naye ana kwa ana umueleze, kwa sababu mimi hali yangu sio nzuri na inahitajika pesa kwa sababu ya kutoka huku kituoni nipelekwe magereza, ambapo hata polisi wanashauri magereza ndio itakuwa sehemu salama kwangu. Nikaenda kwa bosi wake nikamkosa, nikaenda kwa wazazi. Nilipofika nikawaelezea, wakampigia simu mama yake akasema kwamba mtoto wangu sasa hivi hali yake sio nzuri, hana pesa, kwa hiyo kwenye mchakato wa kutafuta pesa, ndio maana anashindwa hata kupokea simu yake. Nikamwambia basi sawa mama, naomba umfikishie huo ujumbe na aweze kutuma hiyo pesa ili Juma kule aweze kupatiwa matibabu. Nikawa nimeondoka. Kesho yake tena Juma akapiga simu kwa kupitia simu ya polisi tena kwamba mbona kimya, hamna majibu yoyote. Nikamwambia alisema kwamba ameenda kufanya mchakato wa pesa ataituma. Ikabidi nimpigie baba mkwe wangu simu nikamueleza. Baba akaenda akaonana na bosi wa Juma akaongea naye. Bosi akasema kwamba nimeshatuma pesa, nilituma tangu jana. Ikabidi nimtafute yule askari, akapokea, akawa anaongea Kiarabu, hatukuelewana. Kama muda wa siku moja akampa Juma simu, nikaongea naye, nikamwambia bosi wako ameshatuma pesa, ametuma tangu jana. Juma akasema hamna pesa yoyote iliyotumwa huko, kama angekuwa ametuma mimi nimeshatoka huko. Nikampigia bosi wake tena simu nikamueleza, akasema pesa nimetuma, au na muamala nitumie uone kama nilituma pesa. Nikamwambia sawa. Akanitumia muamala kwamba alituma 980,000.
Kwenye namba gani?
Anasema yule askari alimtajia namba ya wakala, akatuma kwa wakala. Basi ikabidi niwashirikishe familia, ndugu, jamaa, marafiki. Tulichanga changa ikafika 750,000. Tukaituma. Hawakutoa majibu yoyote kama pesa waliipata hawakuipata.
Au la.
Baada ya siku 3 tukapokea simu ya Juma, akasema kwamba nilishatolewa kule kituoni, nipo gerezani Nimule, mpaka wa Uganda na Sudani, lakini afya yangu sio nzuri, vidonda vimeharibika sana, vinatoa damu. Kwa hiyo naomba mjitahidi mtume pesa niweze kupatiwa matibabu, hali yangu ni mbaya sana. Ikabidi tena niwashirikishe wazazi, ndugu. Kuna
Hamkumuuliza kama hiyo hela mliotuma alipokea?
Anasema kwamba ilipatikana, lakini ilikuwa kwa ajili ya kulipa askari na escort pamoja hela ya mafuta na hela ya chakula kwa wale waliopeleka kule. Lakini iliisha yote kupatikana ya matibabu, kwa sababu pesa tuliotakiwa tutume ilikuwa ni milioni 1. Basi kuna ndugu akawa amejitokeza akasema mimi nitaituma hiyo hela ya matibabu, akatuma 150,000, akapelekwa hospitali akapata matibabu, akarudishwa gerezani. Kule alienda na mtoto wangu wa kwanza ambaye ni kama tandiboi wake, anaitwa Hasani. Ikabidi Hasani yeye atolewe nje asiwe magereza.
Ili awe anazunguka kwenye magari ya madereva wenzake wa Tanzania kuomba msaada wa kumpelekea baba yake chakula kule magereza. Siku nyingine anapata, siku nyingine anakosa. Basi Hassan akawa ananiambia, mama, huku hali ni mbaya sana, nateseka, saa ingine nakosa chochote, nalala njaa, na baba pia analala njaa. Ikabidi pia nishirikishe ndugu, jamaa, marafiki. Nikawasiliana na bosi wake, nikamweleza hali halisi ya kule. Akasema kwamba yeye hawezi kutuma pesa nyingine kwa sababu alishatuma pesa akatapeliwa, pesa haikufika, kwa hiyo hawezi tena kuendelea kutuma pesa kule. Basi tukawa tunaendelea na michango kwa atakayeguswa, ndugu, jamaa, marafiki, tunaendelea kutuma pesa kule. Changamoto ni kubwa hapa nyumbani na familia ya watoto wanne, bado ni wadogo, wanasoma, mahitaji yote ndio hivyo kuomba kwa ndugu, jamaa, marafiki, kwa sababu kwa sasa hivi mimi nilikuwa nashona. Kwa hiyo hata kukaa tena kwa utulivu nishone siwezi, kwa sababu yani siko vizuri kisaikolojia, na mizunguko imekuwa ni mingi ya kufuatilia swala la mume wangu.
Sasa.
Leo utaelekezwa nenda ofisi hii, kesho nenda ofisi hii. Kwa hiyo sijatulia kabisa. Na hata sasa hivi yenyewe cherehani nimeiweka bondi. Nilipata pesa kidogo nikawa nimetuma huko Sudani.
Sasa.
Na ndugu wameshachanga sana, marafiki mpaka wamechoka. Hata ukimpigia mtu simu saa nyingine hawapokei, kwa sababu anajua tu unachokitaka ni pesa.
Ni hela.
Na imekuwa ni kipindi kirefu sana.
Wito wako kwa serikali kwa kumalizia?
Mimi wito wangu kwa serikali, ninaomba sana msaada, pia rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan, ninakuomba sana mama yangu, usikie kilio chetu, usikie maombi yetu, uweze kumsaidia mume wangu aweze kutoka gerezani aje aungane na familia yake. Nakuomba sana mama yangu. Pia nawaomba sana Watanzania wenzangu, viongozi, mtusaidie. Mmetusaidia sana, msituchoke. Mahitaji ya kule ni makubwa sana, kila kitu kinahitaji pesa. Ninaomba sana ushirikiano wenu wa hali na mali, ndugu zangu katika imani, Wakristo, Waislamu, taasisi zote, naombeni msaada kwa sababu hukumu imeshatoka, anatakiwa alipe milioni 108 na bado tunatakiwa tununue pikipiki, tununue na bastola ambayo ilivunjika alikuwa nayo yule mwanajeshi. Gharama hizo ni kubwa sana, na familia yetu ni ya kimaskini, hatuwezi kuzilipa hata tukipewa miaka 100. Hizo pesa ni nyingi sana, tutaweza kuzilipa. Naombeni msaada wa hali na mali. Pia naiomba serikali iingilie kati sasa. Naomba sana ndugu zangu mnisaidie.
Kwa yote ambaye ataguswa na chochote kitu, unaweza ukataja namba yako hapo ili mdau yote anayeguswa basi muweze kuwasiliana naye kwa karibu.
Sawa. Namba yangu ya simu ni 0758414286. Jina Rehema Mo. Amina, tunashukuru sana.
Amina.